Yaani msikilizaji wa Mamamia kupitia EastAfricaRadio, unajua tumezungumza takriban na mama lishe 7 katika wale 8 ambao tumeongezea thamani, na siku ya leo tupo na Margaret Swai almaarufu Mama Neema kutoka pale Tegeta Magereji.
Hapana. Ndio. Magereji.
Na kama ambavyo Rita ametangulia kusema kwamba ile siku Margaret Swai aka Mama Neema, yani kwanza alitufuata barabarani kwa kuonyesha kwamba yeye ni mkarimu na anazingatia mteja wake anapompigia simu.
Ndio.
Sasa tusiseme mengi sana, tusizungumze sana, tusimsemee sana wakati Margaret Swai yupo.
Yupo kajaa tele, kajaa tele.
Kwanza hebu tuambie Margaret Swai, ulijisikiaje siku tulipokupigia simu na kukuambia kwamba bwana, umependekezwa na mteja wako na timu ya Mamamia itapita katika eneo lako la kazi? Ulijisikiaje?
Asante. Kwa kweli nilifurahi kwa sababu kwanza sikujua, sikuwa nalijua kabisa.
Naam.
Nilivyoletewa simu nikaambiwa ongea na huyu dada, nilijisikia furaha sana. Alafu nikawa kama siamini vile. Lakini kumbe ilikuwa ni kweli.
Ehe.
Nilifurahi sana kwa kweli kwa sababu kwanza haijawahi kutokea hata kuingia kwenye tuseme maeneo kama sijawahi kuingia. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa mlichokifanya. Pia nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa namuomba Mungu siku nyingi, nikasema siku moja nitabadilisha mazingira yangu ya kazi. Lakini mpaka sasa naona namna gani mazingira yangu ya kazi yanaenda kubadilika, kwa sababu nilikuwa pia na uhaba wa vitendea kazi sana. Nafikiri hata
Mariam.
Mariam.
dada Mariam aliingia jikoni, nilimwambia, nikamwambia dada Mariam, nina uhitaji sana wa vyombo, natamani niboreshe sana biashara yangu. Lakini nimeona ndoto zangu zikienda kutimia.
Sawa, hiyo ilikuwa ni moja baada ya kuja kutembea. Sasa ile siku tulipofika, maana sisi tukifika kwanza tunaonja, tulivyoondoka huku nyuma hujateta sasa mwenzangu hawa nao tena walivyoishambulia ile pilau na ilivyo tamu. Watarudi kweli hawa? Asema tu kweli wa
Au
Kwa kweli niwaambie.
mfukwe.
walikuja kula bure?
Au umekuja kula bure hapa wanajifanya wao sijui.
Kwanza niwaambie mimi napenda wageni.
Presenter.
Yaani asili ya maisha yangu nimerisi kwa mamangu, napenda sana wageni.
Kwenye hilo.
Mashallah.
Ehe, kwa hivyo mimi mgeni anapokuja kwangu naona ni baraka, ni bahati ya pekee. Kuna mtu ana kila kitu lakini hajaitembelewa. Sembuse mimi Margaret ni nani mpaka mmenitembelea wadada kama nyinyi mmeacha, mmetoka mbali kwetu mpaka kule jamani. Siku moja ugeni, yani mlinibariki sana kwa kweli. Nilitamani zaidi na zaidi mje tena siku nyingine, lakini ndio hivyo, sijajua tena kama kuna siku mtakuja kunitembelea.
Tunakuja wiki
Leo
Ila siku mkijisikia kunitembelea
hii.
wiki hii sio wiki hii.
karibuni sana tena karibuni sana.
Leo leo tukitoka hapa.
Yaani leo tukitoka hapa sisi kwa Margaret Swai.
Kwani fire extinguisher Mama Neema tumekufungia? Si bado?
Bado haijafungwa, bado haijafungwa.
Kwa hiyo ndoa shaka.
Kwa ndo ugeni wetu huo.
Kwa kweli karibuni sana, nitafurahi tena kwa mara nyingine.
Sawa. Sasa mtu anapokusikiliza Margaret Swai au Mama Neema kutoka pale Magereji Tegeta, anatamani kujua hii shughuli ya mama lishe ulianza mwaka gani na nini hasa kilikusukuma wewe mpaka kufanya shughuli hiyo mama lishe?
Kwanza kabisa hii shule ya mama lishe nilianza kama miaka 11 iliyopita.
Wow.
Nilianza 2011. Nilikuwa naitamani muda mrefu. Shughuli zangu zilikuwa tu ni biashara zangu ndogo ndogo, nilikuwa nafanya biashara ya duka pamoja na gengi. Lakini nilikuwa natamani sana nifanye biashara ya chakula. Nikasema sina uzoefu nayo nitafanyaje? Nikawa nimetafuta kazi nikafanye japo kwa miezi 6 ili niweze kupata uzoefu.
Uzoefu.
Kwa kweli nilipata sehemu, ilikuwa ni jiko la baa, nikaajiriwa, nikafanya. Niliridhika hata kwa kile kidogo nilichokuwa napata, kwa sababu lengo langu sana halikuwa ni pesa.
Kupata pesa ila ujuzi.
Lengo langu sana nijifunze ninapoenda kuanza nitafanyaje. Nilifanya kama miezi 6, nilifanya kazi vizuri kwa uaminifu. Mwenye lile jiko akasema jiko hili nalirudisha kwa sababu nina shughuli zangu nyingi zimenibana nashindwa. Lakini Margaret, ninavyokuona unaweza ukaendeleza hii biashara. Nikamwambia ni sawa, nilitamani sana nipate sehemu. Akaniambia nakuacha hapa hapa. Akawa aliniachia vitendea kazi vyake vyote, friji, majiko, mitungi ya gesi akaniachia. Nikaendelea. Baada ya muda nilitoka kwenye ile sehemu.
Uko na bahati shoga.
Ninamshukuru Mungu kwa kweli.
Ilikuwa wapi hiyo?
Ilikuwa huko huko Tegeta, lakini maeneo ya Nyuki.
Oh.
Nikawa mwenye ile sehemu alipandisha kodi. Alipopandisha kodi nikaamua kuondoka nitafute sehemu nyingine. Ndipo nikaenda pale mlipo nikuta.
Kwa hiyo pale umehamia mwaka gani?
Pale nilihamia kama 2012 mwezi wa 6.
Tulikuwa tunaweka sawa mitambo. Ehe, tuendelee. 2016.
2013 mwezi wa sita, na 12 mwezi wa 6 ndipo nilifungua pale. Namshukuru Mungu, nilianza kwa udogo sana kwa kweli. Nilianza kilo 1, kesho kilo 2, wakikosa wawili naongeza mpaka pale nilipofikia. Naweza nikapika kiasi ambacho namshukuru Mungu kwa sababu napata mahitaji yangu ya maisha. Sina biashara nyingine, ile ndio biashara iliyoniweka mjini, wadada niwaambie. Na naipenda sana kazi yangu.
Nimependa.
Yaani huwa naipenda kwa kweli. Ikifika tu saa 10:30 nimetega alamu nainuka, yani bila kunungunika, bila kuvunjika moyo, yani naipenda kwa kipindi chote nilichofanya.
Kwamba mi saa 10:30 tu kila siku niko macho, wenzangu wamelala.
Yaani ikipiga alarm tu mimi nimeinuka, na hata kama siendi kazini mwili ushazoea hivyo. Naweza nikainuka saa 10, saa 10:30 nikafanya shughuli zangu za nyumbani, hata kama siendi kazini basi afu nikaoga nikarudi kulala. Kwani naipenda, nimeizoea kwa sababu nimeifanya kwa muda mrefu. Nililea nao watoto wangu, nililea nao mabinti zangu watatu, sasa ni mabinti wakubwa.
Wow, hongera.
Mpaka hapa nilipofikia napata mahitaji yangu. Niseme nini basi zaidi ya kuidhamini kazi yangu? Na nazidi kuiona, nazidi kuipenda zaidi na zaidi kwa sababu naona naenda kupata hata vile vitendea kazi ambavyo kwangu vilikuwa na vihitaji.
Changamoto.
Sawa sawa. Sasa unajua kuna baadhi, sio wote, ya mamalishe kwenye suala hili la hizi shughuli zao. Kwa mfano kama wewe muda mrefu sasa upo kwenye hiyo shughuli yako, lakini unakuta mwingine tena akishazoeleka sehemu naye analeta mazoea kwa wateja. Kwa hiyo huduma anayokuwa anatoa pale inakuwa ni huduma ambayo si ya kuridhisha, ili mradi kashateka wateja basi anafanya vitu ili mradi. Lakini sifa moja ambayo tuliipata kutoka kwako, kwanza tulipata taarifa kwamba Mama Neema anamaliza chakula chake mapema, na hiyo ni kwa sababu anapika chakula vizuri na anawahudumia wateja wake vizuri. Kwa nini unaona kwamba hiyo ina umuhimu wa kuendelea nayo? Kwa sababu kuna mwingine, mimi watakuja tu, yani hapa kwa Mama Neema hapa wapindui, nataka wastake.
Asikudanganye mtu. Kwa sababu chakula kama chakula wanapika watu wengi.
Ni kweli.
Na wako wanaopika chakula kizuri kuliko mimi. Lakini acha nikwambie siri ya biashara ni jinsi unavyompokea mteja.
Na kwenye kupokeaji, jamani Mama Neema mashallah.
Mashallah tunasema.
Haijalishi una bidhaa ya aina gani, lakini kama hutamjali na kumdhamini mteja, sifikiri kama unajua mteja yuko hivi. Unaweza ukapika chakula hata wakati mwingine nyama zikapungua, chakula kikabaki hakina nyama.
Ni kweli.
Unaweza ukawaza nitakipeleka wapi, lakini akaja mteja ukazungumza naye vizuri, karibu, kama ni dada ni kaka, chakula kipo lakini nyama zimeniishia, mboga zote zipo. Ile kauli yako ikamfanya yule mteja akaridhika kula
Ndio.
Yaani
bila nyama,
Na ukiongelea kwenye swala la nyama, manya.
Mama Neema, ngoja kwanza.
Maana sio nyama, manya.
Huyo
Yaani
na ukamuuzia bei ile
Malika sasa.
Mama Neema kanikumbusha kitu kimoja.
ile.
Unajua katika yale mapendekezo 400 tuliyopokea ya mama lishe kupendekezwa, alafu mama lishe 35 tuliowatembelea, nikwambie kuna wengine tuliwakata kwa namna tu walivyotupokea hata kabla ya kula kile chakula.
Ni kweli.
Yaani tulivyofika walivyotupokea tukasema huyu kabisa hakuna kitu.
Sufuri.
Yaani tulikuta mazingira ni safi na vyakula tukakuta ni vizuri, lakini kwa namna ambavyo tulipokelewa tukasema hapa hakuna kitu. Tukatimiza tu ule wajibu wa kuonja ili tutimize wajibu wa zoezi ili tupate wale watu wanaostahili. Umeona? Lakini kwenye swala la kumpokea, yani kwa sababu sisi kwa Mama Neema kabla ya kula kile chakula, kwa sababu nikwambie tu tulitoka sehemu, tulipita sehemu kama mbili kwa mama lishe, tulionja tukafika pale tuko top Mwalongo.
Tulikuwa tumeshiba.
Kama sio Mwalongo Mwandugu, yani tuko full. Sasa tulipofika pale Mama Neema alivyotuletea yale mazagazaga,
Samahani, misamiati ya leo ni kwa hisani ya nini?
Kelvin Kapungu.
Kevin Kapundo.
Tuendelee.
Yes. Sasa tulipofika pale kwa Mama Neema, alivyotuletea tukaambia Mama Neema, jamani, yani hapa tuko wenu tumeshiba Mama Neema, tuweke tu kiduchu tu jamani tuonje.
Tumeshiba. Ona, Yesu anakumbuka nani Mariam alisema, mimi hata siwezi kula tena.
Shoga yangu.
Yaani nimeshiba, yaani hata siwezi.
Ehe.
Jamani, hebu nyie nani tuendeleeni. Endeleeni, Yusa utaongea.
Kwa mmesafiria nyota yangu.
Yani pilau lilivyoletwa.
Kitendo cha kuanza kula kile chakula. Mama Neema, hatukukwambia utuongeze saa nyingine?
Kabisa, ni kweli.
Yani si tu utamu wa chakula, lakini pia na namna ambavyo Mama Neema alitupokea. Mama Neema alitufuata barabarani na sisi tulikuwa na gari, yeye alikuja kwa mguu, alitufuata barabarani. Na akasema nyie tembeeni tu, tukamwambia hapana, gari yetu ni kubwa Mama Neema, Don't worry, EastAfricaRadio tuko vizuri, hii gari inatosha, yani hata ukitaka kuingia na masufuria yako. Tukaambia Mama Neema ingia. Mama Neema akaingia, tukashuka mpaka pale kwenye ofisi yake. Kwa hiyo kwenye lile yani tukasema bwana we, tulipita mahali kwingine kote hatujapokelewa kama vile ambapo ulitupokea.
Karibuni sana.
Sasa hebu tuambie, kuna sehemu nyingine Mama Neema tumepita, jamani, tunakuta maharage yako na sisimizi, vyakula havina taste. Mtu amekaa yani eti badala kupokea na kushangaa kama vile amevembewa. Maana unajua ukivembewa hata kunyanyuka unakuwa mzito.
Alafu cha ajabu alipendekezwa na mlaji. Sasa hata wewe mlaji ni tunashindwa kukuelewa.
Yani tukashindwa kuelewa kwamba huyu mlaji
Ndio hivi kweli?
hivi ni nini inakuwaga ni nini pale? Mtu ambie Mama Neema, pengine wewe una udambwi dambwi unaweza ukatuambia.
Kwa kweli mimi unajua wamama wengi wamekuwa hivi, akishakuwa na wasichana anafanya ile kazi, huwa anakaa akijua kazi zitaendelea. Lakini acha nikwambie, usiposimama mwenyewe kuna vingine ambavyo havitakuwa sawa.
Huyu ni mama lishe ngapi anarudia kauli?
Kama sio watatu sikosei.
Shera alisema hivyo, na yule nani mwingine tena alizungumza?
Maryland.
Mary John naye alizungumza kuhusiana na hiyo.
Kwa hiyo anapofika pale anajua tu wasichana wapo, sina walipo watafanya kazi. Lakini hata wewe mwenyewe ambaye ndio yani ambaye ndio umebeba mzigo wa kile kitu, lazima usimame sana.
Lakini Mama Neema
Hata kama kuna mazingira hayako sawa, unapoona hapako sawa, hata kama huwezi kufanya hiyo, lakini utamwambia fanya hivi, hapa pakaa hivi, fanya hivi. Ila ukifika tu na kukaa, simu hizi zinatudanganya, hata wamama tumetekwa na simu, sio wenyewe vijana tu.
Ni kweli
Kuna mama anaweza akafika kutwa nzima akawa tu yuko kwenye simu,
anapangusa
Hivyo
umeona?
kujisemea mama yangu.
wanaangaliaga nini hao wamama?
Mama yangu anajisemeaga, yani na hilo simu lako la kupangusa unapangusa tu.
Wanavyoviangalia, unajua
Namuuliza wanaangalia nini hao wamama?
wanaunguza mpaka maharage.
Haiwezekani.
Anavyosikia harufu, we dada we, kunaungua jikoni, wewe ulikuwa wapi?
Ai, kaka hapo hapo.
Alafu harage likishaungua unajua limeungua.
Yani testi yote inaondoka.
Hata ulitie kitunguu saumu ukalijaza na tangawizi hamna kitu.
Acha niwaambie wadada, mimi kwa kweli niseme kwenye kazi yangu, kitu ambacho sifanyi kabisa, ambacho sifanyi lakini kinavyofanywa huwa naangalia ni ugali.
Likiungua limeungua.
Mimi napika ugali wa dona na ile mboga ya mnavu ile ninayochanganya na nyama ile,
Ile tamu ile.
Hivi ni mnafu ule eh?
ni mnafu.
Hamna majani ya maboga mule.
Mbona mtamu vile?
Hapana, ni mboga. Mimi huwa mboga yote naweza kupika, ila wateja wamezoea kwa Manema ugali mnavu, ugali mnavu, wamezoea hivyo.
Na mpaka niliwashauri ndugu zangu wale sana ile mboga, wakanishambulia, lakini nilikuwa
Hatari.
Alafu ile mboga ni chukuchuku, haina mafuta.
na nia nzuri. Haiwezekani.
Sio kwamba unaipika na
Hapana, sipikage na
Wow.
nazi ile.
ile naipika na nazi,
Mbona niliona testi ya nazi?
Si nazi, yani nazi atimi mafuta mengine.
natumia tu nyama. Siti mafuta ya nani, na yale mafuta ya kwenye nyama yanatosha.
Maana kuna mwingine Mama Neema anasema mchuzi wa nazi, lakini pia bado anatia mafuta ya kupikia.
Oh. Mafuta ya kawaida, hajui kupika huyo kwa hivyo.
Ile ni haina.
Wako wengi, wewe ile chuzi lako hujatia mafuta ile.
Yeah.
Wewe unasema umepika nazi, ile chuzi lako.
Lipi? Si mawese.
Nazi hujatia. Maana sasa unatia hata mawese sasa ukitia mawese na nazi ndio mumo mumo.
Kwenye nini? Kwenye nini? Maana leo nikuja na dagaa asubuhi.
Chuzi la dagaa lile.
Ile mawese mama.
Minazi hujatia.
Hamna nazi mle. Kama uliona nimetia nazi. Na nikikutilia nazi itakuwaje?
Bwana Rita, chakula tujala wewe nani?
Mama Neema, kuna mtu mmoja mimi ameniambiaje, na kuna kisa kimoja mimi nilipata kukishuhudia kwenye daladala. Kuna mama mmoja ni mama lishe, simjui, nimemkuta tu kwenye daladala. Sasa na mimi tena kazini, kila mwenzangu umeona napata zangu istizai.
Ndio, ndio.
Yule mama anazungumza biashara yake sasa hivi watu hawaendi kula kwake.
Atafute sababu.
Anasema yule mwenzake wa pembeni yake kamroga.
Hakuna uchawi kwenye kazi.
Kwa hiyo ndiyo maana sasa na yeye hapo sasa hiyo anazungumza naye kwa pepa.
Mimi nakataa.
Hapa nakwambia nimepata bonga mtaalamu hivyo ninakwenda nakwambia naenda kumtia na nilia tajua ajui.
Jamani.
Aenda kumtilia sizai.
Unaona sasa.
Anaenda kumfanyia istizai. Na kwa hiyo tunasikia nyinyi mnauza sana kama nyinyi kina maana. Maana kwa Manema mwenzangu saa 6:30 chakula kimeisha. Saa 6:30 kwa Mama Neema chakula kimeisha. Mama Neema, hujachimba kitu pale
Atupe mganga wake.
Mganga wangu bwana, mimi mganga wangu ni Yesu.
chini.
Sio kwa kuchimba kitu.
Mimi sina chale kwenye mwili wangu, sijui kwa mtaalamu yote zaidi ya Jumapili niende nikamshukuru Mungu, nirudi nifanye shughuli zangu na kuambia
Tafadhali Mama Neema. Amsemagi nyie nasikia.
Awashie siri.
nenda kwa huyo mganga, urudi upike vyakula vyako havieleweki, husimamii. Akija mteja kaa kwenye kiti, usiinuke, umpokee, usisafishe mazingira yako, basi tuone huyo mganga kama anakuja kusafisha mazingira. Mimi nafikiri hiyo ni imani, yani ni mapokeo ya mtu kwamba anavyoenda kwa mtaalamu wake wenyewe anavyosema inamsaidia, lakini mimi siamini. Ninachoamini mimi, wewe mwenyewe tu unavyosimamia kazi yako.
Hebu tuambie, tulipokupigia simu na kukwambia kwamba wewe ni miongoni mwa wale 8 ambao tutaongezea thamani katika msimu huu wa pili, ulijisikiaje? Tuambie tu.
Kwanza sikuamini.
Sikuamini kabisa, nilitamani siku ifike nije nihakikishe ni kweli. Kwa sababu kwanza siku ile mlivyokuja, mimi nilijua labda kuna zoezi lingine litaendelea, nikawa najiandaa kwa kingine kitakachoendelea.
Ndio.
Mlivyoniambia kwamba umechaguliwa miongoni ya hao ambao watawezeshwa siku hiyo, kwa kweli nilipata furaha sana. Nikawaambia wasichana wangu, mimi sitachukua mtu wa pembeni, nitaenda na nyie mkajionee kile tunachokifanya.
Sawa sawa.
Maana wasichana wangu wanaipenda kazi yao kwa kweli, na ni wacha Mungu pia. Jumapili wanaenda kwenye maombi, wanabeba mzigo kuombea biashara na vingine.
Wow.
Jamani.
Nikawaambia nyinyi ndio mtakao nisindikiza, sichukui mtu wa pembeni yoyote, ni nyie tutaenda wote. Basi nilivyokuja kupata message kwamba natakiwa nje na watu wawili, oh, walisononeka. Nikamwambia lakini msisononeke.
Wako wangapi?
Ninao wasichana watatu na mimi wanne. Na pia kuna binti yangu ambaye mara moja moja huwa ananisaidia, lakini sio mara nyingi sana. Nilikuwa naye siku ile hapo.
Yule ndo Neema.
Stella.
Yule yuko amesuka, alisuka rasta hivi. Hata siku zetu tulimkuta aliingia katoka.
Alisuka. Alikuwepo.
Alikuwa anakuchukua chukua video.
Alikuwepo. Kwa hiyo nilifurahi sana kwa kweli. Japo wasichana wangu hawajapata kibali cha kuja, lakini walifuatilia kipindi, waliona kile ambacho
Wow.
Tulikuwa live.
Yeah.
Na tulifanya hivyo kwa sababu tunajali afya za wageni wetu na
tulichofanya.
Ni kweli.
Nafahamu ni kweli.
tunajali pia, unajua tunachukua tahadhari kuhusiana na janga la corona.
Na janga la corona.
Tulitaka kuifanya ile shughuli iwe kubwa zaidi ya vile ambavyo uliona, lakini kwa sababu ya tahadhari ya corona tukaona wacha tupunguze, tufanye kwa ukubwa ule ambao pia nao umeonekana ni
Tupunguze watu.
Ila hakuna shughuli ndogo.
mkubwa haswa
Shughuli
Ni kweli.
kabisa kabisa.
ndogo ni kabla hujaianza. Ukianza inakuwa kwa ukubwa.
Mimi kuna eneo tu moja uliniangusha.
Niambie.
Kucheza mchaga wewe.
Mi Mchaga kucheza najua.
Sasa Wachaga na kucheza wapi na wapi jamani? Tukirudi sio tuje tumalizie na Mama
Mi Mchaga
Yaani mchaga wewe
Neema.
dada.
uliniangusha hapo tu. Ila kwamba mwiko Wachaga hawajui kupika, huo mwiko umeuvunja.
Sasa tunataka
Mwiko si
Shikamoo.
uvunje na wakucheza.
kweli.
Sasa tunataka kuvunja na mwiko wa kucheza. Pale tu ndo uliniangusha shoga yangu.
Basi naomba muwe mnanialika inapotokea fursa kama ile, basi mnialike na mimi
Maana kidata na
Yaani usijali.
nitazoea mazingira, unajua si.
Ushakuwa mwanafamilia.
Ndio maana yake. Maana nani MC anaitwa Kinata, eh? Piga jimbo pale mwenzangu mzito.
Haya, mguu mmoja juu, mguu mmoja juu, mguu
Uwezi, yani uwezi, mguu kama umefunga
Hebu ngojeni kwanza.
mmoja juu.
vitofali.
Mama wa watu mnataka inue mguu mmoja juu maana yake nini? Nadhani msichana kama wewe.
Na umri huu kweli dada Miriam, kweli naweza.
Eti vingine anakuwa anajua kucheza lakini anajistahi kwa sababu ya umri bwana.
Umri umeenda jamani, umri umeenda.
Sijui wito wako ni upi kwa kina mama lishe wote, hasa kwenye kuhakikisha kwamba wanakuwa na customer care nzuri kwa wateja, hilo la kwanza. Lakini pia kwenye kuchangamkia hizi fursa tunazozitoa, msimu wa tatu unakuja. Margaret Swai.
Nakusikia, ndio.
Hapo tu upatilie mkazo hapo.
Unaruhusiwa kushiriki kwa mara nyingine?
Wewe tushamalizana. Shoga yangu.
Wewe unabaki kuwa balozi tu.
Wewe utakuwa tu balozi.
Siruhusiwi tena.
Wewe uruhusi kushiriki.
Na uambie wateja wako wasikupendekeze tena.
Wasije wakakupendekeza tena mwenzangu.
Jamani, wateja wa Margaret Swai
Sawa.
Ikitoka imetoka.
kutoka maeneo ya Tegeta pale Magereji. Jamani, msimu wa tatu Mama Neema msimpendekeze.
Tunaangalia wengine.
Maana Mama Neema mwenzangu mkimpendekeza si atakomba vyote.
We atakomba vyote safari hii.
Maana mpishi yuko vizuri.
Hatari hatari. Karibu tie msisitizo kidogo wafungue macho.
Asante. Mimi nawaambia tu mama wenzangu wasimame vizuri kwenye kazi zao. Wasimamie wasichana, hasa wasichana mara nyingi wasipokuwa na usimamizi wa kutosha wanafanya tu bora liende. Lakini wewe mwenyewe ukisimama vizuri, ukiwa unafanya shughuli zako kwa umakini, amini utaona tu biashara yako inaenda vizuri.
Hakuna uganga wala ushirikina wala uchawi.
Hakuna uganga, hakuna chochote. Wamwamini Mungu, haijalishi kwa imani gani, lakini wamwamini Mungu tu ndio anayetoa baraka. Na Mungu akishakuandalia hakuna mtu yote anaweza kuzuia. Sana atakuchelewesha kidogo, lakini baraka zako ziko pale pale.
Pale pale zimesimama. Jamani, asante sana kwa kuja, tumefurahi. Na moyo wa msikilizaji pia umesuhuzika, maanake wewe ndo wa 8 na ndo wa mwisho upande wa mama lishe.
Asanteni, nafurahi pia.
Kwa hiyo zoezi lililoko mbele yetu ni kuja kuwafungia tu zile fire extinguisher na kuja kuwaelekeza baadhi ya zile bidhaa tulizowapatia kama mfahamu matumizi yake.
Ndio.
Kwa hiyo karibu sana Margaret.
Asante, nashukuru sana. Karibuni sana Tegeta.
Sawa.
Tunakuja mwenzangu.
Mtakuja lini?
Lile pilau tena.
Hivi sio ni leo.
Pilau ile tunaliachaje hivi leo tuna
Ni leo?
Leo tukitoka tunaenda kwa Mama Neema.
nani? Watu weke mwenzangu lisije likaisha.
Kwa hiyo
Tunakuja kufunga fire extinguisher.
Yeah.
sawa.
Kondo ndo ugeni wenyewe huo tena.
Mtakuja saa ngapi?
Ngoja tutaongea.
Tunaondoka wote.
Tunaondoka wote.
Hivi kama mapumzikoni hapo kidogo,
Sawa.
Basi Lisa.
kama unawekewa drip mapumzikoni hapo bed rest, kidogo tunaondoka wote.
Mbona bed rest? Ha.
Asanteni.
Lisa una nini?
Hatari.